Niseme tu kuwa na msemo wangu wanasema kuwa the most experienced team will win, na kwa maana kuwa timu yenye uzoefu mara nyingi sana ndio timu inayoshinda, na tumeona kuwa vijana wangu pamoja na shughuli walioifanya pamoja na kucheza vizuri pengine, lakini bado umeona kuwa kuna baadhi ya makosa ambayo yalikuwa ni ya unaweza ukasema kuwa ni pengine ya kitoto, I could say silly mistakes ambazo ndio zimetucost, kwa sababu goli la kwanza pengine walikuwa wanafikiria mtu ameshika mpira, kwa hiyo wamesitwa anasubiria firimbi, jambo ambalo mtu amegeuka na kufunga goli. Kipindi cha pili the same thing, kwa sababu tunajua kuwa katika football tunasema first 10 minutes au 15 minutes inakuwa ni dangerous, ndio? Kwa hiyo zile dakika 10 15 za mwanzo, kwa bahati nzuri waliporudi Simba amezitumia vizuri, na bado nataka niseme ni experience ambayo ndio ilotucost, kwa sababu vijana pengine waliweza kucheza mpira, lakini at the end of the day hatukuweza kutumia nafasi ambazo tuliweza kuzitengeneza kwa kufunga magoli. Tukaona kuwa hafanyi kazi ambayo tulikuwa tunataka afanye, kwa sababu kila mchezaji alikuwa amepewa majukumu. Kwa hiyo moja kati ya jambo alilonalo ni kuwa kwanza ni mchezaji mpya na alikuwa hana mazoezi ya muda mrefu, hakucheza muda mrefu, kwa hiyo ilifika wakati alikuwa anaonekana amechoka na aliomba kutoka. Kwa hiyo tuliona bora tumpumzishe kwa faida ya mchezo mwingine unaokuja, kwa sababu mchezo si wa Simba tu, tuna michezo mingine mingi bado. Yeah. Ilikuwa ni kucheza kwa discipline ya kucheza, kwa maana ya kuwa niweke viungo, kwa sababu najua kuwa Simba wanacheza na viungo wengi na walikuwa ni wa viungo wazuri, kwa hivyo nijaribu kuona kuwa kuchezesha. Na sasa hivi Makamba ni muda mrefu tumekuwa namchezesha kama beki ya kulia kutokana na style ya mchezo tunaocheza. Kwa hiyo yeye tulikuwa tunamchezesha huko kwa lengo la kuweza kufika pale na kuweza kumiliki mpira na kucheza vile ambavyo tunataka. Niseme kuwa kwa wapenzi wa Singida na wapenzi wa futiboli Tanzania watupe muda, kwa sababu kama unavyosema ni kweli tunajaribu kujenga kikosi ambacho cha vijana wadogo, pamoja na kuwa tunachanganya, tuna hata na baadhi ya wachezaji wageni, lakini bado kama mlivyosikia ni wengi wao walikuwa wanachezea timu za nchi zao za under 23. Kwa hiyo lengo ni kujenga kikosi ambacho kitakuwa baada ya miaka miwili angalau kiweze kutoa ushindani. Na pia kwa upande mwingine katika hilo tumejaribu, hata tuna mpango sasa hivi tumo katika kutengeneza timu ya under 20 ambayo itakuwa na vijana na hawa tuweze kuwaleta juu, kuondokana na hii habari ya kuleta wachezaji kutoka nje badala ya kutumia vipaji ambavyo tuko nyumbani. Kwa hivyo moja kati ya mimi falsafa yangu pamoja na mwenzangu kama mnavyofahamu Mwalimu Morocco, mara nyingi sana tunapenda kutumia vijana zaidi kwa kuendeleza soka la nyumbani. Na vijana hili naliacha kwa uongozi zaidi kuliko mie kama technical ya, kwa sababu nilipofika hapa naulizi ya chumba nikaambiwa mwalimu utakuwa huku. Kwa nini iko hivi? Sikutaka tena kuuliza ya undani.
Nimuuliza kwa sababu timu nyingi mara nyingi wanatokea faini, wanakataa kwenda kubadilishia vyumba vya ambavyo vimepangiwa kwenda sehemu nyingine, alafu mara nyingi wanapata faini, lakini kinachohisiwa au na watu wanachokiongea wanasema kuna imani ambazo nje za uwanja kuhofia labda kufanyiwa vitu vya tofauti kwenye chumba cha kubadilishia nguo.
Ndio. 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 Okay. Mie sikusikia hiyo, kwa hiyo sikuiandafia sana.
Nikajua hilo.
Asanteni sana. Shukran. Area mwaka mpya.